Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yaani kinomanoma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Naongea kistaarabu. Kama ingekuwa ni kwenye masuala ya kwaya, kuna sauti tatu. Kuna ile ya juu, alafu kuna ya katikati, alafu kuna ile ya bezi ile. Sasa hapa naongea sauti ya chini, ile ya bezi ambayo inahitaji majibu. Wewe mwanne, nilikupa homework. Nataka uniambie wazazi wako waliokuzaa wako wapi? Kwa maana uzao wangu mimi hauwezi kuzaa kitu cha ajabu. Siwezi kuzaa mtu ajabu. Useme baba na mama yako wako wapi? Hujapata majibu. Sasa basi, naenda nje, nikirudi bado unajifikiria, bado unajifikiria, bado unajifikiria. Hakuna. Hawezi. Nasemaje? Nasema hivi, natoka hapo nje, nikirudi hapa awe na majibu ya wazazi wake walipo. Nitamuua kweli. Bye. I love you.
Baba, nimeanza kuona ukweli kwa kile ulichokuwa unaniambia. Hii sio hali ya kawaida kabisa.
Ni sawa mizali sasa, na wewe ushaamini nilikuwa nalisema. Hii ni sahihi, kwa sababu hebu fikiria, kaka yako mpaka sasa hivi kazi ameitafuta kwa shida, imepatikana, anaanza kuwaza kufikiria kuacha kazi. Ni usahihi wa mtu, uzima wa mtu.
Hapo na mimi baba ndio ninapopata wasiwasi. Anafikiria mpaka swala la kuacha kazi. Halafu akumbuke sisi wote tunamtegemea yeye. Hivi akiacha kazi sisi tumezalilika? Baba, ili swala natakiwa lifikirie kwa kina.
Ndio uelewe sasa, kila analolisema mkubwa jua ameliona, ila angalia vizuri kwa jicho la tatu kwamba kila mwenye macho huwa anaona, mwingine haoni. Hivyo Kamugisha anahitaji msaada.
Baba, naomba katika hili ni bora tumwambie Shangazi Sakina. Si unakumbuka kaka kipindi kile hana kazi? Shangazi ndio aliyompeleka sehemu ili kaka apate kazi. Nahisi atakuwa na ufumbuzi zaidi kuliko ya kwetu sisi.
Sawa, mpigie haraka lisije likaharibika hili swala.
Sasa inakuwaje bro kuhusu yule mwanangu?
Ah, mdogo wangu wewe hapo upo na ninja hapa, kila kitu kinakaa sawa mdogo wangu. Usi wewe unatafia nini sasa? Mimi nishakupangilia ndombolo.
Unajua bro, yule dogo tumemfunga kule, sijui umenielewa? Kuanzia mdomoni mpaka mwili mzima tumeutight. Hatujui mpaka sasa hivi anaendeleaje.
Wewe kumbe akili una mwanangu, una adhabu kama vile vikamba vile vya kufungia mbuzi. Mtu anafungwa mjiwe anatiwa baharini. Mtu anakaa hata siku tatu. Sasa ile si adhabu ya mbuzi, mimi nimefanya tu soft kwa sababu wewe ulikuwa unataka tulegeze mwanangu ile adhabu. Mtu anataka kikovu. Ah, najishikilie bwana.
Ila pamoja na yote ujue yule mimi ni mwanangu. Sijui umenielewa?
Au sio? Kwa hiyo unanipanga.
Na yule mwanangu mimi walongi tu, unaelewa?
Unanipanga kwa hiyo.
Hamna sikupange bro.
Ah, basi poa, ongea na babako mwambie hivyo uone.
Kaa huko pembeni ujibu maswali. Oya, vipi geng yangu?
Oa, baridi, baridi ankali hili hapa.
Safi. Changamka, changamka basi, tukae hapo tumalize mambo mara moja. Vipi kazi yangu niliyotuma?
Yaani vile vile. Yaani kama goma linatokota la moto.
Kapatikana?
Mjomba, si upo na mimi unaniamini au?
Safi, safi, safi sana, exactly. Nimefurahi mno kwa sababu lazima ajue sisi ni matajiri. Cheza na mtu yoyote.
Usicheze na tajiri. Kwa hiyo umenifurahisha sana vijana wangu, nimefurahi mno. Sasa hapa sitakiwi kukurupuka katika adhabu. Nataka nifikirie adhabu ambayo itakuwa kubwa, itakayostahili na kosa alilolifanya kwa binti yangu. Nina wazo. Kama vipi tumchukueni, tumpelekeni baharini. Akifika baharini aliwe na samaki. Akiliwa na samaki tunamvua yule samaki. Tukija hapa tunamkata vipande viwili. Kipande kimoja tunampelekea babake. Babake wakati anakula wali na samaki ajui kula na mla mwanae. Kipande kingine tunakuja nacho hapa, tunakitupa, tunampa paka. Yule paka tunamfukuza. Akitoka nje lazima atakutana na mbwa. Yule mbwa atamkamata yule paka, atamla. Akimla yule mbwa tunamchukua, tunampeleka Iringa.
Mjomba, ngoja nikwambie kitombo anatupangilia sana mjomba.
Twendeni kwenye kikao wazee.
Mjomba anatupangilia ni stori zake za uongo uongo, yani muongo mzee babako mbona huyu muongo muongo babu. Bwana
Alo shangazi. Mimi niko hapa na baba, tulikuwa tunalijadili lile swala la kaka Kamugisha. Maana limeshatuzidi uwezo na hatuna cha kufanya chochote hapa. Maana hali inazidi kuwa mbaya na ukweli wote unaojua shangazi yangu. Cha kufanya na kuomba fanya utakavyofanya. Leo ufike nyumbani hapa tuje kulijadili kwa kina. Ah, sawa.
Mazingizo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress.
Jamani, tumeenea wote. Sasa hapa ndo tunakatana kinoma noma, mguu wa shingo, mguu wa roho.
Shikamoo.
Ni yeye.
Marahaba, karibu.
Maraba, karibu.
Asante, asante sana.
Oa mwanetu vipi bwana? Ilo guu vipi? Gula shari gula heli.
Amani ipo na ujio wangu ni mzuri tu kwa sababu nimekuja hapa kuongea na mchumba wangu Mwanne. Kwa hiyo amani ipo.
Jamani. Ha? Yaani hapa ukistaajabu ya yule Sofia ameloa hujayaona ya Zuena. Pananchanganya.
Umekuja kuongea na Mwanne? Unataka kuzungumza naye nini?
Yani kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kwamba jambo ambalo nimekuja kuongea naye liko ndani ya moyo wangu, na mtu mwenye majibu sahihi hapa kwenye hii familia ni Mwanne mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kunipa majibu hayo, mimi nitajua hatima ya ndoa yangu iko wapi. Kwa hiyo siko hapa kwa nia mbaya jamani.
Baba, samahani. Naomba kuongea na Mwanne kidogo. Tunakuja sasa hivi. Mwanne tu.
Haya mambo mbona yananichanganya? Yani sijajibu huku napigwa mtungo hii. Huku sijajibu huku nashambuliwa.
Halijapangwa bado,
Baba, sasa kuamini kinachokiona.
niache kulazimisha, yatakuja.
Hivi Kamugisha atakuwa ameenda wapi?
Mwacha hapa. Baba ameingia ndani. Hebu nenda kamwangalie.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Kwa sasa dada, Kamugisha nikaongea naye nini?
Mwanne mdogo wangu, na ndio maana mimi nimekuita hapa. Kama akikuuliza wewe una mimba, kataa.
Nikataa kati kila mtu anajua kwamba mimi ni mjamzito.
Mwanne, naongea hivyo kwa sababu moja tu, na kama akisema anataka kukuoa we kubali.
Hapana. Huyo mwanaume sijui.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa,
Aha.
Yaani baba, nimemtafuta huko ndani kote mpaka chooni nimefika sijamuona.
sitaki tena.
Yaani hayupo kabisa huko ndani.
Sipati picha, siamini. Hivi atakuwa ameenda wapi huyu?
Lakini baba, nikutoe wasiwasi. Nadhani ile safari yake alikuwa hajafika. Itakuwa kuondoka kwake huko ameenda kwa Mkojani.
Ni kweli. Anaweza akawa amekwenda huko.
Ameshikiwa akili, sio bure. Kwa jinsi ninavyomtambua mwanangu, hana rafiki wa kusema labda atakwenda kumpa ushauri kuhusiana na jambo hili au kumuomba ushauri kuhusiana na jambo hili, na hana mazoea ya kukaa vijiweni. Hisia zako ziko sawa, atakuwa ameenda huko huko.
Na kingine baba, yani tunakoelekea Kamugisha atakuja kutua kwa presha. Maana humo ndani anapotupeleka kama mpira wa danadana.
Sio kutuua tu, hata yeye anaweza akapoteza maisha.
Mimi
Hutambui hili? Tayari akili yake imeshashikwa.
sawa, mimi ninachoona babangu, tuachane na yote, tumfuate huko huko alikoenda. Suluhisho ni hilo, hakuna lingine.
Ni sawa. Sasa Kungu mwanangu, leo ni siku ya kuvunja ukimya. Twende.
Sijui unanielewa?
Dakendi, kwa hiyo nikatae kwamba mimi sina mimba?
Kama una fikra tofauti na hiki ninachokiongea, shauri lako. Tambua ya kwamba baba ameshakutimua huko ndani na hakuna sababu nyingine yoyote ya kuondoa katika hili janga zaidi ya wewe kuolewa. Sijui unanielewa mdogo wangu? Sio kubali tu kuolewa, kama akihitaji iwe hivyo. Shauri lako. Ushauri nakupa utakuja kuujutia baadaye.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana.
Wewe ukisema hujakuja kwa nia mbaya, muongo. Umekuja kwa nia mbaya.
Sasa wazee wangu,
Hujaja kwa nia mbaya vipi? Kwa sababu toka hili jambo limetokea sijamuona mshenga, sijamuona baba yako mzazi. Haya mambo yana utaratibu. Huwezi kukurupuka kuja kuniletea uhensamu.
Mume wangu, tulia kwanza, usiongee kwa sauti hivyo.
Ankari, kausha bwana minya.
Jamani, naminya wapi? Nikiminya naumia mwenyewe. Mechi ishakuwa ngumu hii, nashambuliwa tu. We uone kwamba hii mechi nashambuliwa mie toka asubuhi. Naminya wapi panapominyika?
Basi zungumza taratibu mume wangu.
Taratibu nini nikiminya?
Wewe si ndio kichwa cha familia, zungumza taratibu mambo yaishi.
Sasa nikiminya naumia mwenyewe mke wangu.
Basi.
Nawezaje kuzungumza taratibu wakati hili jambo linanichoma? Ni nini mke wangu?
Sasa wazazi wangu.
Hakuna mzazi wako hapa. Mie babako.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Aro, aro, ro, ro, ro. Aro,